Acha niseme ya kwamba hino ni siku ambayo ni siku ya huzuni, especially kwa vijana kutoka nchini 254, that is Kenya, ambapo yule mwenzao ambaye aliweza kuuliwa mnamo juzi ama mwezi uliopita tuseme, Albert Ojwang, sehemu ya kule Kisumu kule, ambapo aliweza kuchukuliwa kutoka nyumbani kwake ama nyumbani kwa wazazi wake mpaka kufika police station ambayo iko jijini Nairobi, na baadaye hapo kwake ama nyumbani kwa wazazi wake mpaka kufika police station ambayo iko jijini Nairobi, na baadaye hapo polisi wakatoa taarifa ya kwamba aliweza kujipiga kichwa mwenyewe mpaka kutoa uhai wake mwenyewe. Lakini video za kamera zilipokuja onekana baadaye, alionekana wazi ya kwamba alimalizwa na polisi ambao walimchukua mpaka hospitali na wakamsubirisha takriban dakika 23, ambapo walikuwa wanasubiria huduma ya huyu jamaa wetu ambaye anajiita Albert Ojwang. Na hapo basi masuala mengi yalitokea na watu wengi wakaenda kotini, na yule ambaye alikuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini Kenya aliweza kujisimamisha kazi kwa muda mchache tu, na Rais William Samoei Ruto vile vile pia naye pia akatoa rambirambi zake kwa ile familia na akakashifu kile kitendo kwa kipigo sana, akasema kwamba wale wote ambao wanahusika na kifo cha Albert Ojwang lazima sheria itachukua mkondo wake ili waweze kulipa kisasi, ili mradi huyu jamaa Albert Ojwang aweze kupata ile ambayo ni haki yake, ambayo tunasema must get a justice. Kama tunavyoona ama kama ilivyoelezewa kwenye habari na vyombo vikuu vya habari nchini Kenya ni kwamba baba yake Albert Ojwang aliweza kupewa kitita cha pesa ambazo hazikupungua takriban milioni 10, ambapo huyo babake mwenyewe mzazi alikuja akakashifu baadaye na kusema kwamba yeye hakupokea zile pesa ambazo watu walikuwa wanasema kwamba alipokea. Tukumbuke vile vile pia kuna yule ambaye alikuwa anaitwa Eric Omondi, naye pia vile mchekeshaji kutoka nchini Kenya ambaye pia alikuwa ana michango ambayo yachangisha kwa minajili ya mazishi na kwa minajili ya yule mke wake. Na gavana wa Nairobi naye pia vile vile akajitokeza na kusema kwamba atamfundisha yule mtoto ambaye aliondokewa na baba yake, na vile vile pia kumchukua ambaye ni mke wake kumuingiza kazini ndani ya jiji la Nairobi. Na nikwambie tu haya yote yaliweza kutokea ama yaliweza kuendelea kama hivi ili mradi kupunguza ile hasira ambayo ilikuwa iko na wananchi kutoka sehemu za Homa Bay pamoja na Kenya nzima, kwa sababu watu walienda maandamano takriban siku mbili, na maandamano haya nikwambie pia vile vile kunao baadhi ambao walipoteza maisha kwenye maandamano haya hayo. Na baada ya kwamba watu wameenda maandamano, kisa na maana ni Albert Ojwang, yote hii ilionekana kambe kama tukipeana pesa kwa babake Ojwang ama tukishapeana pesa ajengewe nyumba na mazishi yake tu ya facilitate ya kuwe makubwa, basi tutaonekana kambe kama tumefanya kitu kizuri na haya yote yaishe. Lakini cha kushangaza haikuwa hivyo, kwa sababu ile siku ambayo Albert Ojwang alikuwa anaenda zikwa ilikuwa ni siku ya leo, ambapo ule mwili wake uliweza kutolewa kutoka Nairobi mpaka sehemu ya Homa Bay. Lakini punde tu ulipofika, vijana waliokuwa na hasira pale Homa Bay waliweza kuchukua lile sanduku na nguvu, bila kuchukua ama bila kupata sheria ya mtu yoyote kutoka kokote kule, akachukua lile sanduku juu kwa juu, bega kwa bega, na kusema kwamba kunayo kituo cha polisi ambacho kilikuwa kiko karibu sana na nyumbani kwa Ojwang, Albert Ojwang. Hivyo basi wale ndio walipaswa wapate ile habari, ili kama huyu Albert Ojwang kuna makosa ambayo alikuwa ameyafanya, basi achukuliwe apelekwe kwenye kile kituo. Lakini kwa sababu hawakuwa na huo uwezo wa kumpeleka pale, basi watachukua lile sanduku la marehemu ambaye ni Albert Ojwang, watalibeba moja kwa moja mpaka kile kituo cha polisi ambacho kiko jirani na nyumba ya kina Albert Ojwang. Na hino ndio video ambayo nimekuwekea, ambapo vijana waliojawa na hasira wamechukua lile sanduku kulibeba kulipeleka.
Yes, mimi kama brother wa Albert Ojwang tumesema tunaenda police station because that is the place where Albert Ojwang was taken to lastly.
Davin Cesar Americo Somba from Mawego. Kokwanyo. Thank you very much.
Hawatoki, tunaenda juu kwa polisi. Polisi.
All right.
So ladies and gentlemen, tutaona kwamba ni msimu ambao sio msimu mzuri nchini Kenya, na hivyo basi vitu vyote vinavyoendelea tunapaswa tuangalie na tuombe Mwenyezi Mungu ili mradi siku moja viweze kuisha, na tuseme ya kwamba ilikuwa ni historia ama ilikuwa ni hadithi inaandikwa, na maisha mabora ama maisha bora yaweze kurudi nchini, ili kila mtu aweze kuishi kwa amani na kila mtu aweze kuishi kwa uhuru kama pale awali nikasema hivyo, because whatever we are seeing in Albert Ojwang case, it's something that can get it, yani ni kitu ambacho kinaweza ikapata mtu yoyote wakati wowote kokote kule ambako yuko. So nafikiri ni swala ambalo linapaswa sote kwa pamoja tuungane, tuombe Mwenyezi Mungu ili usalama wa nchini Kenya pia uweze kudumishwa, na kama kuna yeyote yule ambaye amesababisha yote haya, basi tumwachie Mwenyezi Mungu afanye kile ambacho yeye yafanya bora kwa watu kama hawa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
The rugby.
For rugby, 15 15 aside.
Aside. Yes. Taught from two both subjects, CRE and history.
Yes. Yes.
Yes. In fact, even the place is.
Oh, there.
Yes.
The guys, That's Albert Ojwang.
Mwalimu. Yes.
This was his class.
Yes.
So ameandika kwa hii board sana.
Ameandika kwa hii board.
So this is the students who put this?
Yes.
Ah, very nice.
Yeah.
Mwalimu Albert Ojwang.
Rest in peace. Yeah.
The class.
Yes, this is the class.
Very nice. So guys, if you're wondering where the students are, wako half term.
Yes. They are reporting today.
They are reporting today.
Yes.
So nimekuja mapema kidogo.
Yeah.
But this was Albert Ojwang's class.
Yes.
We are in Voi.
Yes.
Si town, nje kidogo Mwatate.
Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti
This is where Albert Ojwang was sitting. This was his department.
Sita, mwalimu kwaheri. Sasa ni saa 6, mwalimu kwaheri. Ukilala lala salama, tutakumbatia picha yako. Ukilala lala salama, tutakumbuka maisha yako. Ukilala lala salama, tutapigania haki yako. Ukilala lala salama, tutakumbuka jina lako. Sasa ni saa 6, mwalimu kwaheri.
This Friday is Mwalimu Friday. We are going to celebrate Albert Ojwang as the teacher that he was. If you are a teacher, send me a video commemorating, celebrating, mourning our brother and teacher, Mwalimu Albert Ojwang. I was a scout in school. Nitumie hizo video za scouts wherever place you are in Kenya, scouts wakiinua flag just to celebrate their teacher. Na walimu pia, send me a short video of you celebrating Ojwang on 0726 959 111, and I will post it to celebrate our brother, our teacher, Mwalimu Albert Ojwang. God bless you. God bless you. God bless you.
Teacher Albert Ojwang, forever in our